Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho leo pia Hamisa Mobetto ameweza kukiweka sawa. Mimi jamani, nawapa zile points ambazo kidogo kulikuwaga na sintofahamu ambacho yani nini ambacho kinaendelea, na mimi nilikuwa sambamba kabisa kumfuatilia huyu mwanadada kwa sababu nilijua kabisa kwamba hapa lazima nikaelezea wana 2gether kwamba ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu siwezi tu kuwaletea taarifa alafu mkabaki juujuu, au sio? Sasa ameweza pia kuweka sawa kuhusiana na hili jambo la mtoto yule ambaye ni Dylan pamoja na Diamond. Anadai kwamba kutokana na maneno maneno ambayo yanazungumziwa mitandaoni au yani waga yanazungumziwa mitandaoni toka yule mtoto azaliwe Dylan. Tunafahamu wote, watu wengi wanasema yule mtoto sijui ni wa Jaguar, sijui ni wa nani. Anasema kwamba haya maneno toka yule mtoto azaliwe yanamuumizaga sana. Alafu Diamond kuna kipindi ambapo aliwahi kustukia, yani yale maneno aliwahi kumuingia. Unajua ya mambo haya. Ogopa sana mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii mastaa wanaweza akasema bwana mimi aga napuuziaga tu. Kila mimi bwana aga nafikiria mitandao ya kijamii inaniumiza. Mimi hainiumizi kabisa. Lakini sasa mitandao ya kijamii muda mwingine kutokana na pressure ya watu yale maneno yanaweza kukuingia. So Diamond licha kwamba yeye pia aga ni moja kati ya mtu ambaye anaamini sana katika kupuuzia mambo, lakini Hamisa Mobetto leo anakiri na kusema kwamba maneno ya mitandao ya kijamii kuhusiana na mtoto yule Dylan kwamba si wa Diamond, Diamond alishagawahi kumuingia. Tena alimuingia sana, akapaniki, akashindwa kwenda kumueleza Hamisa ana kwa ana. Alichokifanya ni kwamba akachukua simu ile ya kwake alafu akamtext Hamisa. Diamond akamtext Hamisa akamwambia kwamba naomba uniwie lazi kama nitakukosea, lakini naomba tukapime DNA. Naomba tukapime DNA. Hebu jaribu kuassume, kuimagine kwamba ni jinsi gani ambavyo Hamisa alistuka baada ya kuona ile text ya baba mtoto wake anamwambia kwamba naomba unisamehe kama nitakukwaza, lakini kutokana na haya maneno ambayo yanazungumziwa, I say hebu twende tukapime DNA. Unajua iko hivi, yani hata kama mtu mwanamke labda ulikuwa naye peke yako, unajua kabisa mtoto ni wangu, na nini na nini na nini na vitu kama vile, na mjawahi, unajua tena Hamisa anadai kwamba yeye hatokaa aweke mahusiano yake kwenye mitandao ya kijamii. So anaamini sana katika kuweka mahusiano yake private, au sio? So labda alikuwa na mahusiano na Diamond, na Diamond alikuwa anaaminiana sana na Hamisa, lakini baada ya mtoto kuzaliwa na maneno ya watu yakawa mengi, Diamond akamwingia akasema kweli niliibiwa. Naweza nikawa na bisha bisha, lakini kumbe kweli niliibiwa. Kwa hiyo yale maneno akawa amemwingia na akawa amemwambia Hamisa kwamba bwana, tukapime DNA. Tukapime DNA tupate uhakika. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Diamond pia alishagawahi kuingizwa mkenge na wadau. Maneno ya watu alishagawahi kumuingia kwamba yule mtoto si wake bali ni wa Jaguar. So anadai kwamba wakaenda wakapima DNA. Na baada ya kupima DNA Diamond akawa amehakikisha kwamba yule mtoto kweli ni wake. So anadai kwamba kabla ya kwenda kupima DNA, Hamisa Mobetto baada ya Diamond kumwambia hivyo sasa kwamba bwana nataka twende tukapime DNA, tuweze kujua kwamba mtoto ni wangu au la. Hamisa akamuuliza sasa twende lini? Kesho, nataka twende kesho. Akasema nitakwambia kwamba lini tuje twende. So akakaa kidogo, anasema akapotea kabisa online. Yani akawa yuko offline, au sio? Baadaye akarudi tena akamtext kipindi fulani hivi akamwambia basi hebu jiandae sasa ile issue tuje tuende tukapime DNA ya yule mtoto. Kwa sababu anadai kwamba mambo yote ya hospitali, mambo yote ya nini, mambo yote, yani kila kitu alikuwa anahangaikia yeye mwenyewe Diamond, kwa sababu yeye ndo baba wa mtoto. Unajua tena lazima na baba wa mtoto anataka kufahamu ukweli, kwa maana yake yeye ndo alikuwa anashughulikia kila kitu. Kwa hiyo sasa Diamond baada ya kukamilisha akawa amemtafuta tena Hamisa akamwambia jiandae, kesho tuenda kupima hiyo DNA. So yeye alizani kwamba labda kipindi ambapo Diamond kapotea online kwamba labda kapotezea, labda tu ameona kwa nini maneno ya watu yanipelekesha, lakini akarudi tena na ule ule msimamo wake kwamba bwana, jiandae sasa, kesho tunaenda kumpima nini? Kumpima DNA baada ya siku kadhaa kuwa zimepita. HAMISA Mobetto akamuuliza kwamba sasa huyu mtoto kesho asiende kabisa shule au ni muda gani ili mimi niweze kumpanga? Akasema asiende kabisa, yani awepo kwa sababu muda unaweza kuwa ni wowote, au sio? Baadaye kesho yake sasa HAMISA Mobetto ameshamwandaa mtoto nini, amemvalisha nini fresh, au sio? Ikabidi ambebe aende naye pale shop kwa sababu akimwacha nyumbani alafu Diamond akaja akamwambia bwana tukutane sehemu fulani, alafu mtoto tena yuko nyumbani na kuwa ni kasheshe. Kwa hiyo ikabidi aondoke naye kwenda shop. Baadaye anampigia simu Diamond hapokei. Piga simu, piga na wewe. Tuma SMS, tuma na wewe. Diamond kazinda. Baadaye kesho yake, yani hiyo siku ikapita free. Piga simu, piga na wewe, Diamond kazinda. So baadaye Diamond kesho yake, yani kesho yake baada ya hiyo siku kupita, kesho yake akampigia simu akamwambia oh sorry bwana nilikuwa busy sijui nini. Akamwambia da sasa mtoto sijui alikuwa sijaenda majaenda masomoni sijui. Akamwambia bwana nilikuwa busy, au sio? So akasema jiandae kesho kutwa. Maana yake sio tena ile siku wala ile sio kesho yake, kesho kutwa yake ndo akapime hiyo DNA. So baada ya siku na siku wakaenda wakapima na nini na vitu kama vile, mtoto akawa kweli ni wa Diamond. Sasa unaweza ukatazama, unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mitandao ya kijamii ilivyo na nguvu. Mitandao ya kijamii ilivyo na nguvu, kwa sababu HAMISA Mobetto hapo ameweza kabisa kutoa ufafanuzi jinsi gani ambavyo ilikuwa walisumbuana sana mpaka harakati zote umeona hapo hivi, pigiana simu bwana A B C D E, fanya hivi na hivi na hivi na hivi, ile mradi tu apate uhakika. Kwa unaweza ukawa na mpenzi wako as a superstar, unaweza ukawa na mpenzi wako lakini yani na ule mpenzi wako ukawa unamwamini, lakini maneno ya watu sasa ambao yanaongelewa mitandaoni yakakutoa kabisa kwenye reli. Yakakutoa kwenye reli kabisa ndugu yangu. Sababu watu wanaaminisha, alafu watu pia wanaona. Unaweza ukapuuzia watu, lakini wale watu wana akili zao, wanaona. Kwa wanaposema bwana A B C D E, mbona tukielewi? Kwa hiyo inabidi sometimes pia kuwapa masikio. Kwa hiyo asikudanganye mtu. Hakuna star ambaye anapuuzia watu, anapuuzia maneno ya watu, hayupo. Diamond ndo mi nilikuwa naona kabisa kwamba ni nguli wa kupuuzia maneno ya watu, lakini kumbe we hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Yuko makini, anasoma zile comment, anazielewa na anaona pressure ya watu kwamba oh, mtoto sio nani, mtoto wa nani, mtoto wa nani, wanaziona wale. Ndio maana hata Wema Sepetu alishawahi kusema kwamba yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanapuuzia sana maneno ya watu, lakini kuna maneno ambayo yanamgusa, kama vile ukimzungumzia kuhusiana na mtoto, aga anasoma comment, wanaona sababu zile si peji zao bwana. Mtu ameposti, anasoma watu wanasema nini kuhusiana na hii post. Kwa hiyo kikuta kule labda Wema mtoto sijui nini, anaziona zile, anaziona zile, na ndio maana aga ana react sometime, au sio? Ana react, anaona why. Kwa hiyo situation kama hiyo Diamond Platnumz pia ilishawahi kumkuta kwa HAMISA Mobetto, akakiri kabisa kwamba ni kweli maneno ya mitandao ya kijamii yani maneno ya kimtandao yashagawahi kumyumbisha Diamond. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.